Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tupo kwenye sehemu ya 19, simulizi ya Inatosha Raisi. Basi mpenzi msikilizaji, tujikumbushe wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 18. Katika sehemu ya 18 mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeona pale ambapo Flora pamoja na Hansi tayari walikuwa wamesharejea pale hotelini baada ya kutoka kwenye ile sherehe ambayo ilikuwa inamhusu Glory, ile sherehe ya siku ya kuzaliwa. Na Hansi alikuwa akijiuliza ni dawa gani ambayo inamfaa msaliti. Alikuwa akijiuliza peke yake, na wakati huo Flora yeye alikuwa amelala. Vile vile mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Hansi pamoja na Glory, yule mtoto wa mheshimiwa rais, walikuwa tayari wameshatengeneza kama ukaribu fulani hivi, na Glory aliweza kumwamini Hansi yale yote ambayo aliyokuwa amemwambia. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, basi niweze kuungana nawe katika kipande hiki cha 19 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Je, Hansi atamfanya nini Flora? Maana kiukweli swala la kusalitiwa linauma sana. Basi karibu sana kwenye kipande hiki cha 19. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, na bila kusahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa ama umeshawahi kuingia na ukasahau kubonyeza neno subscribe, mpenzi msikilizaji, kwa hiyo usiweze kuacha kubonyeza neno subscribe. Hebu bonyeza neno subscribe hapo na litakufanya uweze kupata simulizi zetu kwa wakati. Basi nikukaribishe sana kusikiliza simulizi hii ya Inatosha Raisi kwenye sehemu ya 19. Karibu sana sana sana. Baada ya Hansi kuwaza mambo mengi sana usiku ule, alijikuta akipitwa na usingizi. Asubuhi ilipofika, Flora alikuwa wa kwanza kuamka. Alitoka nje na kununua chakula cha asubuhi. Baada ya kununua chakula, Flora aliweza kurejea pale chumbani. Ila Hansi yeye bado alikuwa amelala. Mme wangu, inaonyesha jana ulichoka sana eh? Amka basi. Flora aliongea huku akimshtua Hansi na alikuwa akimtikisa taratibu. Hansi alifungua macho yake kwa taratibu sana na alikuwa akijinyoosha. Ina maana tayari pameshakucha. Alijikuta akimuuliza Flora huku akijiweka sawa. Ndiyo, kumekucha. Wewe mwenyewe si unaona kwani? Flora aliongea na kiukweli Hansi alikuwa amechoka sana. Yaani kweli nilichoka sana. Yaani mpaka nimepitiliza muda huu. Alikuwa akiongea Hansi na alikuwa akishuka pale kitandani. Ukimaliza mambo yako uje mezani basi tupate kifungua kinywa. Flora aliongea huku akielekea mezani taratibu. Na baada ya muda mfupi Hansi naye alisogea pale mezani. Una furaha? Hansi alimuuliza Flora, na wakati huo alikuwa akiendelea kupata kifungua kinywa. Ndiyo, nina furaha. Kuna tatizo gani kwani? Mbona umeniuliza hivyo? Aliuliza Flora na alikuwa akimtazama Hansi. Kwa nini una furaha? Hansi alimuuliza Flora swali jingine tena. Na kiukweli Flora hakuweza kabisa kumuelewa Hansi. Yaani hakuelewa Hansi alikuwa na lengo gani mpaka kumuuliza swali lile. Nina furaha kwa sababu ya uwepo wako, alizungumza Flora.
Na alikuwa akimwangalia Hansi. Sasa kwa nini uwepo wako sio chanzo cha furaha yangu wakati wewe unasema kwamba mimi ndio sababu ya furaha yako? Hansi aliuliza. Ila kabla Flora hajajibu chochote, simu ya Hansi ilianza kuita. Hansi alipokea simu ile na kuweka sauti ya chini kisha akaanza kuongea. Ila kabla hajaanza kuongea hata vizuri, simu ya Flora nayo ilianza kuita. Flora alisogea pembeni kwa ajili ya kuzungumza na simu yake. Sielewi kwa nini, ila nasikia msukumo moyoni mwangu kufahamu mambo mengi sana kutokea kwako. Naweza kupata nafasi ya kuongea na wewe tukiwa wawili? Yalikuwa ni maneno ya Glory pindi Hansi alipokuwa amepokea simu yake. Nafasi ipo, ila nasubiri maamuzi yako, kwani nipo tayari kukueleza kila kitu. Hansi alimjibu Glory. Nashindwa kabisa kufanya shughuli za kitaifa kwa ufasaha kwa ajili yako. Leo naomba tuweze kuonana, nina jambo zuri sana nataka niongee na wewe. Nimeshaandaa mazingira, kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Rais alikuwa akimwambia Flora baada ya kupokea simu. Sidhani kama mme wangu ataniruhusu niweze kutoka. Flora aliongea kwa sauti ya chini sana. Fanya jambo lolote lile ili uweze kuhakikisha kwamba unapata nafasi, na nitatuma mtu akuje hapo kukuchukua, aliongea Mheshimiwa Rais. Please, leo naomba tukutane, na maswali mengi sana kukuuliza. Glory naye alikuwa akimwambia Hansi hivyo, na yeye alikuwa akitaka kuonana na Hansi ili waweze kuzungumza. Na vile vile kwa upande wa Mheshimiwa Rais na Flora nao walikuwa na miadi ya kuweza kukutana. Kuhusu hilo ondoa shaka, kwani nafasi unayoitaka ipo. Unaweza kunieleza sehemu ambayo tunaweza kukutana? Hansi aliongea na alikuwa akimuuliza Glory. Tukutane hapo hapo, tutaongea kwa uhuru sana na hakuna ambaye ataweza kutusumbua. Glory aliongea na alikuwa ameshamwelekeza Hansi wapi ambapo walipokuwa napaswa waweze kukutana ili waweze kwenda kuzungumza, kwa sababu mpaka muda huo Glory alikuwa na maswali mengi sana juu ya Hansi. Alikuwa anatamani kufahamu vitu vingi sana kutokea kwa Hansi, kwa sababu kama alikuwa ametokea ni yani of course kama alikuwa anamuonea huruma sana, kwa sababu kitendo ambacho alichokuwa kikifanya baba yake akikuwa kitendo kizuri. Kama tunavyojua kwamba mapenzi yanauma, na Hansi alikuwa anampenda sana Flora, alikuwa amejitoa kwa ajili yake. Sasa kitendo kile, yani Glory of course hakuwa amependa sana baba yake kumfanyia Hansi swala la namna ile. Basi mazungumzo yaliendelea pale. Sawa, nitafika hapo kwa wakati, Hansi aliongea, na baada ya hapo Glory aliweza kukata simu yake. Muda huo Flora naye alikuwa ameshamaliza kuongea na Mheshimiwa Rais. Hivyo naye aliweza kurudi pale mezani kwa ajili ya kuendelea kupata chakula. Mke wangu, naamini leo unatamani sana kutoka kwenda kufurahia mandhari ya jiji hili, Hansi alimuuliza mke wake huku akiweka simu yake pembeni. Ndiyo, kama nafasi itapatikana niko tayari kuzunguka mji mzima, Flora alijibu. Na alikuwa anatamani sana kwamba Hansi aweze kumwambia aweze kutoka akazunguke, kwa sababu tayari alikuwa anatafuta nafasi hiyo. Sawa, hakuna tatizo wala hakuna haja ya kusema kwamba tutoke wote. Ni nafasi yako sasa kuzunguka kila sehemu unayoitaka ili uweze kuifahamu kila mahali, Najua kwa hela sasa hivi sio tatizo, ila chukua hizi, naamini zitakusaidia kwenye mizunguko yako huko utakapokuwa unakwenda. Hans aliongea huku akimkabidhi Flora kiasi cha pesa. Kwa nini unasema kwamba pesa kwangu sio tatizo? Aliuliza Flora huku akimwangalia Hans, na alikuwa anashindwa kabisa kumuelewa kwa nini Hans alikuwa akizungumza maneno hayo. Kwa sababu kwanza haujawahi kudanganyika kwa sababu ya pesa. Maana hata nyumbani kwenu pesa zipo na ulikuwa unaishi maisha mazuri tu, aliongea Hans. Niliapa kanisani kwamba sitokusaliti iwe kwa pesa ama kwa chochote kile. Kwa hiyo kaa ukitambua kwamba siwezi kukusaliti maana naijua thamani yako mme wangu, alizungumza Flora, ila moyoni mwake ukweli alikuwa akiufahamu na moyo ulikuwa ukimshtumu sana kwa kuongea maneno yale. Maneno ambayo Hans alikuwa akiyaongea yalikuwa na maana kubwa sana. Yaani lengo la Hans alikuwa anatamani sana Flora hawezi kuacha usaliti, ila mpaka muda ule Flora bado hakuelewa chochote kile. Alikuwa hajamuelewa Hans alikuwa anamaanisha kitu gani. Basi masaa yaliweza kusonga na hivyo Hans aliweza kumwaga Flora kwamba kuna sehemu alikuwa anaenda. Na wakati wa Hans alikuwa tayari ameshamruhusu Flora kwamba achague sehemu yote ya kwenda ili aweze kwenda akafurahie tu. Baada ya muda mfupi tangu Hans alipokuwa ameaga pale kuwa ameondoka, gari aina ya V8 iliweza kuwasili pale katika hoteli ile ambayo Hans na Flora walikuwa wakiishi. Wakati gari hilo lilipokuwa limewasili pale, Hans aliweza kuliona kwa sababu alikuwa juu kabisa ya gorofa. Alikuwa akiangalia gari lile, na Flora aliweza kutoka nje haraka sana kisha akaingia kwenye lile gari. Dereva ambaye alikuwa akiendesha gari lile wala hakuwa akiongea chochote mpaka pale alipokuwa amemfikisha Flora sehemu ambayo ilipokuwa inatakiwa. Alimkuta Mheshimiwa Rais pale, na sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu tulivu sana. Hakukuwa na kelele ya mtu yoyote yule. Hakika hili ni eneo zuri sana, alizungumza Flora huku akiwa anakaa chini. Ndiyo, na nimechagua hili eneo kwa sababu unajua napenda sana sehemu ambapo ni tulivu. Upende sehemu zenye kelele, naamini ile eneo litafaa sana kwa mazungumzo yetu. Rais aliongea na alikuwa akimwangalia Flora, binti mzuri, mke wa mtu ambaye aliamua kumsaliti mume wake kwa sababu ya Mheshimiwa Rais huyo. Kwa upande wa Hans, baada ya kushuhudia Flora akiwa anaondoka pale, naye aliamua kuondoka ili kwenda kuonana na Glory. Nimekaa hapa kwa muda sasa, nilikuwa nikikusubiri sana, Glory alizungumza baada ya Hans kufika pale. Naomba nitangulize samani zangu maana nimechelewa sana kufika hapa. Pili, umependeza sana mpaka naogopa kukaa karibu yako. Nahisi nikikaa karibu yako nitakuchafua. Umependeza sana Glory, aliongea Hans kwa akiwa amesimama, na alikuwa akimtazama vizuri Glory ambaye alikuwa amependeza kweli kweli. Yaani Glory alikuwa ni msichana mzuri sana. Uzuri wake ulikuwa hujifichi. Alikuwa ni binti mzuri sana na hata Hans aliweza kuthibitisha hilo kwamba Glory alikuwa ni binti mzuri. Acha maneno yako, njoo kae bwana tuweze kuzungumza, Glory alizungumza huku akimuonyesha Hans sehemu ya kukaa. Hans alisogea pale karibu na Glory, kisha akakaa na kuanza kumtazama Glory. Kwa nini unaniangalia muda wote? Glory aliuliza, na alikuwa akiweka gauni lake vizuri.
Ninavyokutazama kama nimekutana na malaika ambaye napaswa kumweleza maumivu yangu yote ili aweze kunifuta machozi kwa yale magumu ambayo ninayopitia. Nahisi kama nimetoka duniani, nimefika mbinguni ambapo napaswa kufurahi na kusahau yote ambayo ninapitia. Ndio maana kuangalia kwa namna hii. Hans aliongea taratibu kwa kimtazama Glory, ambaye naye alikuwa akimtazama Hans kwa muda ule. Maneno ya Hans yalisababisha jasho jembamba sana kwa Glory. Hans alikuwa akitambua hilo, hivyo alitoa kitambaa na kuanza kumfuta Glory. Kwa upande wa rais, mazungumzo yalikuwa yakiendelea pale kati ya rais pamoja na Flora. Nahitaji nifanye kitu kikubwa sana kwa ajili yako, ila nataka uwe mbali na mumeo. Yalikuwa ni maneno ya mheshimiwa rais, alikuwa akimwambia Flora. Unamaanisha unataka niachane na mume wangu? Flora alimuuliza kwa mshangao sana. Aswa, hicho ndicho namaanisha. Nafurahi kwa kuwa umeelewa mapema sana. Naamini utanipa jibu zuri ambalo litaendana na haja ya moyo wangu. Unadhani ni jambo jepesi kuchukua maamuzi ya namna hiyo unachokiona wewe? Nahisi itakuwa mbaya sana kwa upande wangu. Flora aliongea, na kiukweli bado alikuwa hajafikiana na yale maneno ambayo alikuwa amezungumza mheshimiwa rais, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ndoa yake ilikuwa imefungwa kanisani, na always ndoa za kanisani zinakuwa ngumu sana kuachanisha. Kwa hiyo Flora alikuwa akijiwaza sana, na hata hivyo sio kama alikuwa ampendi kabisa Hans. Hapana, alikuwa anampenda, kwa sababu kama umeamua kushiriki mpaka na mtu kitanda kimoja, basi of course unakuwa unampenda. Na kitu tu kidogo ambacho kinaweza kikawa kimesababisha mpaka kidogo uweze kupunguza upendo, lakini sio kama Flora alikuwa ampendi Hans, ila kwa wakati huo kidogo mapenzi yalikuwa ameshamisha kwa rais, kwa sababu kama tunavyojua kwamba huyo ni mtu mpya, ni penzi jipya. Sasa mazungumzo bado yalikuwa yakiendelea. Nataka nikupatie uongozi ili uwe karibu nami, ila sihitaji kukuona ukiwa na mmeo wala ukizungumzia swala la mmeo. Una elimu ya kutosha, naamini uongozi nitakaokupatia utaufanyia kazi ipasavyo na wananchi watafurahia uteuzi wangu. Rais alizungumza maneno hayo ambayo yalisababisha jasho lianze kumtoka Flora. Hivyo rais alitoa kitambaa na kuanza kumfuta Flora taratibu, ambaye alikuwa akiweweseka sijui ajibu kitu gani. Kwa upande wa Glory alijikuta akikohoa na kisha akachukua maji ambayo yalikuwa pale mezani akanywa kidogo na kuyarudisha pale. Alikuwa anamwangalia Hansi. Hansi alikuwa amemaanisha kitu gani mpaka kuzungumza maneno yale? Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa kwenye sehemu ya 19 ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Mbona kama kidogo Hansi ameshaanza kuongea maneno fulani hivi kwa Glory? Na vipi kwa mheshimiwa rais? Ameamua kumpatia uongozi Flora. Je, itakuwaje mpenzi msikilizaji? Kwa sababu tayari rais ameonyesha nia ya kutaka kumpokonya Hansi moja kwa moja kwamba Flora aweze kuachana na Hansi. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, Ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu, tuweze kukutana tena kwenye kipande cha 20 mpenzi msikilizaji. Naitwa Victor Dismas ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, na nambari yangu ya simu ni 0716616279. Na bila kusahau mwandishi wa simulizi hii anaitwa Steven Zakaria. Basi niseme shukrani sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipande hiki cha 19. Tukutane tena kwenye kipande cha 20. Bye bye na siku njema. Usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena.